Wakati nchi ya Tanzania ikiendelea kushuhudia makundi mbalimbali ya watalii wakija katika ardhi ya Tanzania kwa shughuli za kitalii kwa maana ya safari na mambo mengine, miongoni mwa huduma ambazo zimetajwa kuwa na umuhimu ndani ya mnyororo mzima wa biashara hii ya utalii ni huduma ya malazi na chakula. Pamoja nami nipo na kaimu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii, huyu ni Dr. Mtei.
Kama unavyoona kwamba tayari watalii wameanza kuja kwa wingi kwa kupitia maeneo mbalimbali. Umeona watalii wakija wakiwa wanatumia zile meli za kitalii wanakuja kwa wingi, wameongezeka. Lakini wanaokuja kupitia maeneo mbalimbali kwenye viwanja vya ndege, umeona wakiwa wanatua kutoka Israeli, kutoka China, kutoka Marekani, kutoka Ufaransa, kutoka maeneo mbalimbali ya dunia. Hii yote ni impact ya Tanzania The Royal Tour Film. Sasa sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii ambacho ni chuo cha kimkakati tumejipangaje? Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyofahamu, sisi tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo yanayotakiwa yenye viwango vya kimataifa kwenye eneo la kuhudumia wageni. Kama unavyofahamu, sisi huwa tunatoa huduma, tunazalisha wanafunzi ambao wako well qualified kwenye maeneo ya hospitality, kwenye maeneo ya tourism, kwenye maeneo ya tour guiding, kwenye maeneo ya event management. Kwa hiyo unapokuja, kama unavyofahamu mwandishi wa habari, tunaongeza nguvu kubwa kwenye kutangaza vivutio hivi, lakini wanapokuja wanatua kwenye mikono ya nani? Sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii sasa ndio tunaozalisha wale service providers. Kwa hiyo wanapokuja wanatua kwenye mikono salama ya watoa huduma, na wanapokuwa wametoa kwenye mikono salama ya watoa huduma, maana yake watakuwa wameridhishwa na huduma za kitalii zinazotolewa katika nchi yetu. Kama unavyofahamu, tourism is all about experiences. Na wanapokuja sasa, lazima tuhakikishe kuanzia wanapokuingilia wanapokelewa na watu aina gani. Sisi Chuo cha Taifa cha Utalii tumetoa mafunzo kwa zaidi ya maafisa uhamiaji 400 Tanzania bara na visiwani. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wanapotua tu nchini, watu wa kwanza wanaokutana nao ni migration officers. Kwa hiyo wale tuliwapa mafunzo sahihi ya namna ya kuhudumia na kupokea wageni kutoka nje.
Kwa uzoefu wangu kidogo, tunapopokea wageni huwa tuna magari special au maalum kwa ajili ya kubeba wageni hawa, lakini leo hapa kuna malori moja, mbili, tatu, nne na yanabeba mizigo. Mbise, mmefikia hapo mnabeba wageni kwa kutumia malori?
Unapokuwa na kundi kubwa namna hii, maandalizi yake yote na kila hatua ya huduma yao inakuwa ni maalum sana. Kwa hiyo kwa magari ya kawaida ya utalii yapo kama unavyoona yamepaki, yanasubiri wageni waingie. Lakini kwa wageni wengi namna hii wanakuwa wako kama sita kwenye ile Land Cruiser unavyoiona. Tusingependa wakae na mizigo yao humo humo ndani, haikai vizuri. Kwa hiyo ili waweze kukaa vizuri kwenye lile gari pamoja na kupata muda mzuri wa kusimama na kupiga picha na kuchukua nafasi zao kwenye gari, tunawaondolea mizigo kule, tunaweka kwenye haya matraki uliyoyaona hapa, haya malori.
Utaratibu mmeweka vizuri kuhakikisha kwamba kila mtu anajua mzigo wake uko kwenye lori gani, kwa sababu ni mizigo mingi hii.
Utaratibu umeandaliwa muda mrefu na umeandaliwa na watu wataalamu wenye uwezo huo na ufahamu huo. Kwa hiyo hakuna, kila mzigo unajulikana mahali ulipo na mahali unapokwenda hotelini na mahali mgeni huu mzigo atakwenda kukutana na mzigo huu kwenye chumba chake.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.